Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. So ikiwa unatizama video hii, unawezekano labda unatafuta mbinu ya kuweza kumtunga wenzio mimba ama kupata ujauzito kwa haraka. Katika video hii nitaweza kupatia hatua zinazofaa step by step ili uweze kufanikiwa katika hilo hopefully. So karibuni na tuweze kupatana baada ya muda mfupi. Hatua ya kwanza ambayo utahitajika kuifanya ikiwa ni mwanamume ama mwanamke ni kuweza kutambua siku za hatari za mpenzi wako. Na ikiwa ni mwanamume, kuna ujanja utahitajika kuwa nao, kwa sababu mabinti wengi hawatakwambia siku zao za hatari, na wengine watakuona kama una kitu unataka kufanya. Unaweza kupiga hesabu ya siku zake ama siku za mpenzi wako za hedhi. Siku ya kwanza ambayo alipata hedhi, chukua hiyo siku, ongeza siku 15 katika hiyo siku. Hilo jibu ambalo unapata ama hiyo siku ambayo utakuwa unaipata ndio siku, ukiongeza kama siku 5 kuanzia pale ni siku za hatari. Kwa hivyo hizo siku ni siku ambazo ni vizuri mkafocus nazo. Na ikiwa ni mwanamke, kuna baadhi ya vitu unaweza kuangalia katika mzunguko wako na ukajua uko katika siku za hatari. Na cha kwanza ni kuangalia siku gani ambayo unapata maumivu, aidha kwenye kushoto, katika sehemu hii ya kushoto ama sehemu hii ya kulia ya mzunguko wako. Na siku hiyo ambayo unaanza kupata maumivu kuanzia hapa chini, mara nyingi huwa inaashiria kuwa yai linatoka. Now ukishatambua siku za hatari za mpenzi wako ama ukishajua siku za hatari za mpenzi wako, jukumu la pili linakuja kwako wewe mwanamume, na hii ni muhimu sana, very important, yeah. Katika siku 2 au 3 kabla siku za hatari za mpenzi wako, wewe kama mwanamume hakikisha unakula vyakula vifuatavyo. Yeah, and this is very important. Katika vyakula vyako hakikisha uko na mayai, na sana sana mayai ya kuchemsha. Vile vile hakikisha uko na njugu. Tunda la muhimu sana ambalo ni lazima uhakikishe unalo katika diet yako ni tikiti maji, watermelon. Yeah, so hakikisha katika diet yako hizo siku 2 au 3 katika before hiyo siku, hakikisha uko na vyakula hivi. Na vile vile siku ambazo mtakuwa mnajamiana katika zile siku pia hakikisha unakula vyakula hivi. Na pia katika wakati huo unahitaji kula vyakula vya kuongeza nguvu, mihogo na kadhalika. So diet yako hiyo iangalie. Mpenzi wako mtafutie vyakula vya kawaida, lakini kwenye hiyo diet yake hakikisha kuna cabbage. Yeah, that is very important. Aya, ukishamaliza hii hatua ya pili, tunakuja katika hatua ya tatu. Now, katika hatua ya tatu umejua mpenzi wako yuko katika siku za hatari. Yeah, umejua yuko katika siku za hatari ndo zimeanza. Cha kwanza ni kumtayarisha mpenzi wako. So katika hizi siku jaribu kuwa friendly sana na mpenzi wako. Be romantic, yani sijui kama tunaelewana. Be romantic, mchezee chezee kidogo, ile itaweza kumweka katika ile stage, yeah? Na ina stimulate mwili wake uweze kutayarisha na kuweza kulitoa hilo. So that is very important. Wakati wa kujamiana now, this is important sana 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 ikiwa unataka kuona matokeo. Wakati wa kujamiana hakikisha wakati huo ni kuanzia saa 9 mchana, saa 9 mchana mpaka karibu saa 4 usiku. Now hii inategemea na jinsi mpenzi wako labda huwa anafanya shughuli gani. Now kama ni mtu yuko busy sana, hizo times zinaweza badilika kidogo, lakini mara nyingi kuanzia saa 9 mchana hadi karibu saa 4 usiku ndipo yai huwa linatolewa. Kwa hivyo mkiweza kujamiana katika wakati huo, hakikisha that is the most sensitive period. Vile vile hakikisheni wakati mnajamiana, ikiwa ni mwanamume unafanya ile tunaita deep penetration, na I think sijui kama mnanielewa, but deep penetration ni, how do I explain it? I think wenyewe mtaweza kuelewa, but hakikisheni katika mchezo wenu it is perfect, yeah? Perfect, perfect, perfect. Stimulate mpenzi wako, also very important, stimulate them kabisa, na hiyo inasaidia chances za kuwa ile yai itaweza kutoka. Now vile vile, and this is also very important, siku za kujamiana ziwe siku 3 kuanzia hizo siku za hatari, hiyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na hata ikiwezekana ya 4. Na nasema hili kwa sababu the more you do it, chances ama probability ya kupata ujauzito inakuwa juu. Yeah, so this is very important. Sio kitu ambacho unafanya siku moja tu na basi, japo kuna bahati, yeah, because mbegu za kiume ukiti humo ndani kama siku 5.
Yeah, so that is hiyo bahati inaweza tokea, but mara nyingi ni vizuri sana ukafocus hizi siku 3 ambazo ni hatari. So mkishamaliza hivyo, you move to the next step ambayo ni kuweza kusubiria matokeo. And this is important. Hakikisha mpenzi wako hana stress za hapa na pale, let them focus. Maisha yaendelee kama kawaida, na luckily utabahatika utapata mtoto. This is a trusted method, yeah. Ni mbinu ambayo imetumika sana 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 na watu wengi huwa wanaitumia bila kuijua, yeah. Ukisikia mimba imetokea, mara nyingi huwa environment imekuwa nzuri sana na bas mimba inatokea. Ikiwa unafuatilia swala hili, kuna uwezekano kuwa maybe mpenzi wako labda anataka mwataka ndoa yenu pengine na matatizo, ama pengine mpenzi wako atakafanya vitu fulani ambavyo hukubaliani navyo. So ni vizuri pia mkaweza kutatua zile changamoto ambazo mko nazo before uweze kufocus hivi. Na mimi nitakwambia kitu kimoja, mara nyingi ukijaribu kutafuta mimba wakati uko kwa crisis huwa ni vigumu sana, yeah? Mimba hutokea tu wakati watu wametulia. So kama mna issues, jaribuni kuzisuluhisha, yeah? It really helps. But mara nyingi pia ni ujanja wa mtu, and I really understand kwa nini mtu anaweza taka kupata mimba kama yeye ni mwanamume. Ikiwa ni mwanamke pia kuwa na subra, very important, utaweza kupata ujauzito. Na ukijaribu wakati huu ikosekane, jaribu next time, utabahatika. So that is also very important. Natumahi nimeweza kupitia kwa haraka mada hii. Ikiwa kuna maswali yote yaweke kwenye comment section ya video hii, nitaweza kuyapitia. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali kumbuka kubonyeza subscribe, like video hii, acha comment kwenye comment section. Shukran na tuweze kupatana katika video zitakazofuata.